Mechi ya jana Medeama na Young Africans tumeiona na nadhani bila shaka ulifuatilia vizuri sana. Young Africans wamekubali kwa mara nyingine tena kugawana alama, kwa maana wameondoka na alama moja moja kwa wote wawili. Medeama alama moja, Young Africans alama moja. Kwa namna ambavyo mchezo uliutazama, labda sehemu gani ambapo Young Africans unadhani hawakuwa sawa sawa kushindwa kuondoka na alama zote tatu?
Kwanza tuwapongeze Yanga. Mimi kwangu ndio jambo la kwanza hilo, kwa sababu kutoka na ile pointi moja pale kwa Medeama na namna Medeama walivyokuwa wanacheza, walivyokuwa wanaitaka mechi, walivyokuwa wanataka pointi tatu, lakini Yanga wamefanikiwa kuondoka na pointi moja, ni jambo zuri sana. Nafikiri Yanga wamecheza kwenye ule uwezo wao. Kile ndio kiwango cha Yanga. Kwa mapambano walioyaonyesha, naweza nikasema ndio kiwango chao bora kabisa, kwa sababu ukisema walishindwa maana yake unataka kusema Yanga walikuwa bora zaidi ya pale. Kwangu mimi nasema jana walikuwa kwenye kiwango kizuri, lakini kilichotokea ni kwamba Medeama walijiandaa, na ukiangalia toka mwanzo, hata kwenye peji yangu mimi niliandika ile jambo lilikuwa limechukuliwa kama jambo la kiserikali hivi. Walikuwa wamejiandaa, walikuwa wameweka dau kubwa kuhakikisha ile timu inakwenda, na Ghana ni nchi ambayo ina hamu ya kurudi katika soka ambalo enzi zile za kina Asante Kotoko hawapo tena kule. Walikuja wale Berekum Chelsea, lakini baadaye hawakufanya vizuri. Kotoko bado hawajakaa vizuri, lakini unaona kuna timu kama Medeama ndo zimesimama na ndio inaonekana kama ni tegemeo, na unaona wako huku Kumasi. Kwa hiyo ilikuwa ni kampeni kubwa sana kuhakikisha pointi tatu zinabaki pale, lakini Yanga wameweza kulizuia hilo na mwisho wamefanikiwa kurudi na pointi moja, na ni jambo zuri. Na ukiangalia kwa plani kwenye Champions League hatua ya makundi, kupata pointi moja ya ugenini si jambo baya, lakini kupoteza nyumbani au kunyang'anywa pointi zote nyumbani au kupata sare nyumbani ndio sio jambo zuri zaidi. Kwa hiyo kwa maana ya plani, kupata pointi moja ugenini kwa Yanga wamefanya vizuri.
Safari ya Young Africans kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali unaiona bado ipo, ama tuseme Young Africans ni kama vile Baba Jeni bye bye?
Nafasi ya Yanga kuingia kwenye hatua ya mtoano bado ipo kama vile vile ilivyokuwa kwenye mechi ya kwanza ambayo walicheza Yanga wakapoteza mchezo. Matumaini yalikuwa katika mechi inayofuatia. Lakini ukiangalia inawezekana kabisa Yanga wakaipata hiyo nafasi. Takwambia kwa nini wanaweza kuipata hiyo nafasi. Wanaweza kuipata hiyo nafasi kwa sababu tu jana katika mechi mbili zilizochezwa na kundi lao, kila timu imekusanya pointi moja tu. Pointi moja tu. Lakini manake Medeama aliongeza pointi moja, Yanga pointi moja, Belouizdad pointi moja, Al Ahly pointi moja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kupata pointi nyingine. Umeshaelewa? Mfano, hebu chukulia Belouizdad ana pointi 4. Ahly ana pointi 5. Yanga anaweza kufikisha hizo pointi kwenye mechi zinazofuatia, lakini atakao kuja kucheza nao ni hao hao. Kigumu kwa Yanga ni katika mechi za ugenini ambazo zinakuja, mechi ambazo zitakuwa zinawahusisha mfano Belouizdad, Yanga atakao kucheza, Belouizdad anakuja nyumbani. Yanga kama wakikusanya pointi za Belouizdad, manake yeye wanamnyang'anya pointi. Watakwenda kucheza ugenini. Ugenini inawezekanaje? Sasa ni pointi ambazo unaweza ukasema zitakuja kutokana na plani walioipanga Yanga katika mechi zinazofuatia. Wana mechi za nyumbani wanataka kufanya nini? Wana mechi za ugenini wanataka kufanya nini? Kundi lilivyo mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja kajihakikishia katika timu zote nne. Kwa maana yake Yanga ana uhakika wa kufuzu kulingana na plani yake na hakuja, na especially katika mechi inayokuja nyumbani ni lazima ashinde ili kujiwekea uhakika wa kufanya vizuri baadaye.
Nikirudi kwenye mchezo wa jana tuliona pengo la Lomalisa Botambala hakuonekana kwenye mchezo wa jana kwa sababu ya injury ambazo alizipata kwenye mchezo dhidi ya Ahly, lakini pia eneo hilo Nickson KIBABAGE alicheza uzuri sana na aliweza kufunga bao ambalo likaacha gagaziko kubwa. Wengi wakasema haikuwa offside, wengine wakabaki kusema ilikuwa ni offside, haikufaa iwe bao. Wewe kwa jinsi ambavyo umeliona ni bao halali? Na je, unadhani Young Africans wamepokonywa ama wamezibwa kuchukua alama tatu?
Kwanza Yanga hawapaswi kuingia kwenye mitego ya hovyo kama hii. Na ukiangalia wanao discuss nafikiri ni wale watu ambao wanaamini kujua mpira ni kulalamika sana. Au kulalamika sana ndio kuonyesha una uchungu sana na timu. Unaweza usilalamike na ukawa unaipenda timu yako. Kulalamika lalamika sana kwa saa zingine hakuna sababu. Ile ni offside. Ukiangalia ule mstari watu wanavyouchora, wanajaribu kupindisha ili ionekane KIBABAGE hakuwa offside. Na kuna wengine wanauchora ili KIBABAGE aonekane yuko offside sana. Kwa maana yake kuna kaupinzani fulani kwa watani wa jadi pale. Lakini ule mstari ukichora vizuri, ukiunyosha, utaona mkono mmoja wa KIBABAGE wa kushoto uko kwenye offside position. Kwa hiyo ile ilikuwa ni offside. Lakini kama wanajadili ile inaonekana labda sisi wa Tanzania tumeonewa au Yanga wameonewa. Mbona hawasemi ule mpira wa kushika ambao ulishika Bacca pale? Hatukuona ile. Mbona ile sio discussion? Sasa kuna vitu vingine vimeisha pita, na mimi naona watu wengi wanaopenda mpira wanapenda kudiscuss vitu ambavyo havina msingi.
Nafikiri pale tunge discuss kama ulivyoanza mwanzo, Yanga wamecheza vipi, nini cha kufanya baada ya hapo, kwa sababu hata ukilalamika sana ile offside inafutwa, Yanga watapewa lile bao. Sasa tunapoteza muda tu. Ndio maana nasema hivi, watu wengi wanapenda kudiscuss vitu ambavyo havina msingi. Kikubwa sasa hivi ni kuangalia ni kwamba Yanga watafanya nini katika mechi zao zinazokuja ili kuangalia uwezekano, kwa sababu ukiangalia ukweli system zetu za Tanzania hazijafanya vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Yanga mechi ya tatu hawana ushindi hata mmoja, ni kupoteza, sare sare. Simba kwa sababu walikuwa wamecheza mechi mbili kabla ya mechi ya leo na wao hauna ushindi. Wana sare sare, hatujui mechi ya leo. Wanaweza wakapoteza au sare nyingine au bahati wakashinda. Kwa hiyo bado Tanzania hatujaanza vizuri na haipendezi mkoma na timu mbili halafu msivushe angalau basi timu moja kwenda kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa tuangalie Yanga wanajiandaaje, na wao pia nafikiri unaweza kusema maisha iona ladha ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa tofauti na ile ya kombe la shirikisho.
Yanga wanageuka mchezo na Medeama hawa hawa ambao wamemalizana nao. Wana mchezo mmoja hapa na Medeama, mchezo mwingine hapa nyumbani dhidi ya Sierra Belouizdad, lakini wana mchezo wa away dhidi ya National Ahly. Wapi Young Africans wajiimarishe kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Medeama, lakini wapi ambapo unadhani Miguel Gamondi inabidi aongeze vitu kuelekea michezo ambayo imesalia?
Kwenye defense naweza nikasema kwa kweli Yanga wamejitahidi sana. Ukiachana na ile mechi ambayo walifungwa mabao matatu na Belouizdad, lakini hizi mechi nyingine zote wamejitahidi na naweza kusema wamefanya vizuri. Kikubwa kwa Yanga mimi nafikiri waongeze nafasi ya kutumia nafasi watakazozipata wakati wakijaribu kufunga, kwa sababu kwenye hizi mechi ukishamtangulia mwenzako mabao mawili, ukapata nafasi tatu ukatumia mbili, ukapata nafasi moja ukaitumia hiyo moja, basi unakuwa umeshatengeneza uhakika wa kufanya vizuri. Kwa hiyo swala ni katika kutengeneza nafasi na katika kuzitumia nafasi, ndio jambo muhimu zaidi ambalo linatakiwa kuongezewa niseme ubora ili kuhakikisha linafanyika.
Young Africans wamekuwa na shida kubwa sana ya mfungaji. Na katika mchezo wa jana tuliona Jonathan Sowah nadhani aliweza kuwafunga na ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ni machachari sana wa Medeama. Unadhani Young Africans pia wanaweza kuona kwa namna moja ama nyingine? Tukumbuka pia dirisha la usajili, dirisha dogo limekaribia. Inawezekana wakampata huyu akawa mbadala mzuri wa Hafiz Konkoni pamoja na kina Clement Mzize kwenda kuongeza nguvu.
Ni mchezaji mzuri, lakini kwa kipimo cha mechi moja waliomuona naweza nikasema bado ni mchezaji hatari, machachari, lakini sio hatari kama hivyo. Sababu ukiangalia ile jana yenyewe amefunga bao moja la mkwaju wa penalty. Kwani kuna amefunga mabao mangapi? Kwa ukizungumzia kwa maana hiyo tunaisemea, tukimchukulia yeye ukamlinganisha na nani na aliyefunga not Konkoni aliyefunga bao mfano Pacome. Pacome na yeye nani unamuona hatari? Ambaye yeye ni midfield amekwenda kufunga, yeye amefunga mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ule umachachari wake bado haijawa confirmation. Nafikiri tumwangalie mechi nyingine. Ni mchezaji mzuri, ana level ya kucheza timu ya taifa ya Ghana. Unajua na Ghana wanapokuchukua kutoka nyumbani kucheza timu ambayo inachukua wachezaji wengi kutoka nje, manake ni mchezaji mzuri. Mimi ushauri wangu wamwangalie, kwa sababu mara nyingi wachezaji wengi wanakuja Tanzania wakionekana ni wachezaji wazuri kwenye timu zao, kama ambavyo unamuona hata Konkoni naye alicheza timu ya taifa ya Ghana, lakini hapa amekuja imebakia jina na maneno mengi, lakini hakuna alichokifanya mpaka sasa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kwanza Yanga anapotaka kupata mtu lazima uangalie mtu sahihi kabisa, asije akawa tena mtu wa kubahatisha, mtu ambaye amechukuliwa kutokana na hisia za mechi moja tu. Kwanza wamwangalie mechi zinakuja nyingine, wamwangalie akija hapa Dar es Salaam kama anaweza kupambana na Yanga vizuri, si ndio? Wamwangalie mechi nyingine atakayocheza dhidi ya Al Ahly pale nyumbani kwao, wamwangalie mechi atakayocheza na Belouizdad akiwa ugenini. Baada ya hapo unaweza kuanza kuconfirm kusema jana tufaa au hatufai. Lakini msisahau mashabiki wa Yanga walisema Yanga sasa anakufunga mtu yoyote, si ndio? Maana yake ni nini? Yanga tu sio kwamba hawana mfungaji hasa. Sasa hivi kwenye ligi yetu ndio wanaongoza kufunga mabao mengi, ndio wana watu wengi zaidi kwenye msimamo wa wafungaji bora, ingawa ni viungo kutokana na mfumo wao wanaocheza. Sasa hivi Champions League ni ngumu tu. Umemwona hata Mayele ni mshambuliaji mzuri, lakini umemwona yupo kule na Pyramids, si ndio? Lakini vipi? Anafanya vizuri? Amefunga mabao mangapi? Bado panaonekana ni kugumu pia. Kwa hiyo Champions League ni ngumu. Ingewezekana akaletwa huyo akaja kucheza Yanga, lakini bado mambo yangekuwa ni magumu vile vile. Kwa hiyo sasa hivi sio sehemu ya kupaniki zaidi na kuchukua wachezaji kwa kufuata mihemko ya watu au vinavyoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu bado kocha na benchi lake la ufundi ndio wanastahili kutoa maoni ya kusema wanamtaka nani.
Na lakini pia leo pia kuna mchezo mwingine, Simba anakaribisha na WYDAD Athletic Club, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Huenda matumaini ya wanasimba na mashabiki wa Simba kwa ujumla ni makubwa kwelikweli kwenye kuendea kwenye huu mchezo, kwa sababu wana alama 2 mpaka hivi sasa, lakini nafasi nyingine tena kuzisakanya alama zingine 3 kukamilisha 5 ambazo zitaweka vizuri kwenye kundi lao. Mchezo wa hii leo WYDAD dhidi ya Simba Sports Club, unautarajia uone mchezo wa namna gani? Tumeiona Simba ikiwa imebadilika kutoka kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, tuliona imebadilika. Tutarajie kuiona Simba namna gani kwenye mchezo huu dhidi ya WYDAD?
Kwanza nimeona mijadala mingi. Bahati nzuri mimi kwenye magroup au kwenye mitandao ya kijamii kawaida Instagram nini huwa sichangii sana, kwa sababu nimeona kila mtu anakuwa na maoni yake na ni vizuri wakati mwingine kusikiliza sana kuliko kuzungumza sana. Mechi ni ngumu. Mechi kwa WYDAD ndio mechi ya kuamka. Unajua vitu vimekuwa vice versa. Kama unakumbuka wiki mbili zilizopita nilitumia kauli nikasema kundi la Simba limechachuka. Mwanzo lilionekana ni kundi la WYDAD na Simba, lakini sasa hivi limeonekana ni kundi la kila mmoja. Kwa sababu hata Jwaneng ambayo kutarajia kamfunga WYDAD alikuwa anaonekana rank namba 1 kwenye group WYDAD, mpaka baada ya mechi mbili hana hata pointi moja. Alikuwa anaonekana kigogo namba 2 wa kundi, baada ya mechi mbili ana pointi 2, si ndio? Kwa hiyo unaona jinsi mambo ambavyo yamekwenda yamebadilika, lakini timu ambayo imeenda kuchomoza na inaonekana ni hatari zaidi ni ASEC Mimosas. Jwaneng bado wameonekana sio wanyonge, waliokuwa vigogo ndio wameonekana ni wanyonge. Leo wanakutana wale vigogo wote wakaonekana ni vigogo ambao wote hali yao ni mbaya. WYDAD wako nyumbani, wanaona kabisa wakipoteza nyumbani Dar es Salaam kutakuwa kugumu kwao na hawajawahi kushinda. Rekodi ya Simba na WYDAD ni mechi moja moja, kila mmoja kashinda nyumbani kwake. Sasa itakuwaje? Maana yake Simba wanakwenda kukutana na mechi ngumu sana, lakini wakati mwingine kama mtatulia, mechi ngumu ambayo mwenzenu anakuwa amejiandaa sana inaweza ikawa sehemu ya nyinyi kuitumia ile pressure yao kutokana na hali yao ilivyo, mkafanya vizuri. Kwa leo Simba watakiwa watulie, wacheze wakiwa na malengo, wahakikishe kwamba wanasema sisi tunacheza, kama tunakosa pointi 3 basi angalau tutoke na pointi 1 ambayo itatusaidia tukirudi nyumbani tukashinda mechi zetu mbili za nyumbani. Ni mechi ambayo itakuwa ina hesabu nyingi. Ni mechi ambayo wa Morocco lazima wataforce. Mfano nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye anaishi Marrakesh pale. Ananiambia nguvu kubwa ya shirikisho la soka la Morocco sasa hivi imehamishiwa kwenye WYDAD kwa sababu ndio imebaki kama mkono mmoja. Unajua Morocco waliingiza timu moja. Sisi tunajisifia kwa na timu mbili, wao waingiza timu moja baada ya FAR Rabat ile kwenda nje. Lakini sasa hiyo timu yao moja na yenyewe mechi mbili haina point na inakutana na timu ngumu, na ndio imekuwa kama fahari ya hiyo nchi. Usisahau WYDAD ni finalist wa Champions League, finalist wa African Football League. Leo wanacheza mechi mbili hawana hata pointi moja. Kwa hiyo hii nyumbani wakati wanarudi, usisahau tena mechi iliyopita nyumbani wamepoteza. Kwa hiyo mechi inayofuatia nyumbani wafanye nini? Maana yake ni lazima ushinde. Kwa hiyo kwa WYDAD leo ushindi ni lazima, lazima, lazima. Simba sasa ndio watakuwa na kazi ya kuondoa hiyo lazima lazima, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani. Na bahati nzuri Simba watakuwa na morali ile ya kocha mpya, ambaye kocha pia ambaye nikisema bahati mbaya hana muda mrefu, lakini angekuwa na muda mrefu maana yake Simba angekuwa na uwezo wa kujisifia, kwa sababu Benchika sio kocha tena kuihofia WYDAD. Tumeona akifanya vile na Ahli, amechukua Super Cup lakini ameibebesha kombe Usman Alja. Kwa ni kocha ambaye angekuwa tayari anajua timu za Kiarabu zinataka nini, kwa sababu naye asili yake ni mtu wa kaskazini jirani, na anajua timu za Morocco zinataka nini. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri na mvutano, ushindani mkubwa, na kwa mashabiki wa Simba sasa wakubali. Kwenye mpira ndio iko hivyo. Wakishinda washangilia, wakipata sare washangilia, wakifungwa wakubali wamezidiwa, wajipange kuangalia, kwa sababu kama Simba atapoteza leo manake huenda ugumu utahamia kwake zaidi kuliko hali, yani ile hali ya WYDAD itahamia kwa Simba, kwa sababu leo WYDAD wanaonekana hawana kitu kabisa. Kwa hiyo inawezekana Simba ndio wakashuka wakawa mkiani, sasa kwanza kujikwamua na kwenda kufuzu kwenye hatua ya robo finali, watafanya nini katika mechi zinazobaki? Hilo ni jambo ambalo litakuwa linawafuatia kama watatoka wamepoteza. Lakini kama wakishinda leo, Simba watakuwa wameamka na matumaini ya kwenda robo finali yatakuwa ni makubwa zaidi kwa asilimia 60-70 kutoka sasa hivi walivyo.
Kwenye mchezo uliopita dhidi Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club, tuliona Simba walitengeneza nafasi kadhaa wakashindwa kuzitumia. Moja ni ile ya Clatous Chota Chama ambaye alikosa utulivu wa kumalizia. Jean Othos Baleke amekuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi, kumalizia imekuwa ngumu sana. Kwenye mchezo dhidi ya WYDAD, mpinzani ambaye bila shaka umekiri ya kwamba ni mgumu kweli kweli, nini ambacho unawapa tahadhari wachezaji wa Simba?
Wachezaji wa Simba sasa ukisema unawapa tahadhari, saa zingine sijui niseme unawapa nini. Maana kama ingekuwa mimi na uwezo wa kuwa karibu nao, labda ungekuwa unafundisha ukiwa na kiboko pia. Kwa sababu huwezi kuwa na washambulizi ambao mnatengeza nafasi 6 7 hawapati hata moja. Ukiangalia kama unakumbuka Mechi ya hapa Simba na ASEC wamepata bao la penalty. Angalia mechi ya kule, bao la Simba unalikumbuka. Sio timu ambayo unaweza ukasema, yani Simba inakuwa kwenye nafasi ngumu anaweza kufunga, kwenye nafasi nyepesi hawawezi kufunga. Halafu unapata nafasi mara kwanza unasema unashika kichwa, aya, ya pili aya, ya tatu aya. Alafu baada ya pale sasa ukija ukifungwa, kufunga inakuwa ni shida. Na defense ya Simba bado inaonekana ina ugumu sana kupata mabao, kuzuia mabao wasifungwe, kwamba wacheze mechi na clean sheet, wacheze mechi na clean sheet. Bado inaonekana kuna shida. Kwa maana yake forward inatakiwa kufunga mabao mengi kutokana na defense yao wanaijua jinsi ilivyo, si ndio? Kwa hiyo kuna kazi ambayo wanatakiwa kuifanya kuhakikisha wanapata mabao kwa kutumia nafasi, hata kama zitakuwa chache watakazozipata. Na unapocheza na WYDAD hutarajii kupata nafasi nyingi sana, kwa sababu hata na wao, kwa sababu wametoka kupoteza mechi mbili, manake kwenye ulinzi watakuwa wamejiimarisha zaidi, lakini watataka na wenyewe kutumia nafasi zaidi. Na bahati nzuri nikwambie, WYDAD sio kwamba ndio imekuwa imeisha, kwa sababu ukumbuke wiki mbili tatu zilizopita walikuwa wanacheza fainali ya African Football League dhidi ya Mamelodi, na umeona soka walionyesha soka la uhakika. Kwa hiyo Simba wakienda na zile hisia kwamba hawa ni vibonde wameisha, ni kosa kubwa sana. Wakija mtu akija kuamkia kwako utashangaa 3, 4. Kwa hiyo ni vizuri Simba kujipanga kuhakikisha nafasi watakazozipata ikiwezekana 3 watumie 2, wakiwezekana 4 watumie 3, ili kuwachanganya zaidi waweze kuwa salama.
Shoprite.